Baada ya kusema hayo, kabla hatujafunga inshallah, tuna ugeni. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ukiangalia Firdaus TV utaona tangazo linaanza, usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri. Huyu ni mtu mzito, ni rafiki yangu. Hata mara ya mwisho tulipoenda Zanzibar Jumamosi ile ya wiki ile iliyopita tulikutana. Huyu anaitwa Akhi Talib. Huyu ni mtu wa Qur'ani, ni hafizul Qur'ani na anaswalisha msikiti mkubwa, msikiti wa Sheikh Othman Maalim.
Mashallah.
Ukiswali pale Zanzibar kwa Mchina kwa Sheikh Othman Maalim siku ya Ijumaa, utamsikia yule bwana anaswalisha.
La ilaha illallah.
Hata hivi mimi ndo nimemweka, anatakikana arejee Zanzibar na boti ya saa 10. Kabla ya kuondoka inshallah tumpe japo dakika chache, akimaliza yeye tutoe ruksa tuondoke, au mnasemaje?
Insha Allah.
Tumpe tusimpe?
Tumpe tumpe tumpe
Akhtaribu karibu inshallah. Hawa ndio wana Firdausi inshallah. Pale ambapo utaona madhaifu basi niachie mimi inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Naam.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Allah.
Mimi nimetoka Zanzibar jana boti ya saa 6 nikafika hapa muda wakati kama huu. Nilikuja kwenye tamasha la amani lilifanyika pale ukumbi wa Starlight Hotel, na lilikuwa liko chini ya uangalizi au uongozaji wa Sheikh Othman Ali Kaporo, ambaye na vijana wake Vikindu hii Ibn al-Jazari ile yote naijua Sheikh ndo asbabi ya mambo.
Naam. Allah. Naam, naam.
Kwa hiyo tulikuja na ujumbe wa amani.
Naam.
Amani ndo kila kitu. Na mimi nilipokuja nikampa taarifa laki, na sikujua kwamba leo ndo siku yake ya harakati. Na alichoniita alipokuja hapa akajua huyu mtu wa Qur'ani, akasema nitabaruku kwa Qur'ani, akanipa suratu Yasin na nikasoma suratu Ra'd.
Naam.
Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa haja kila mmoja na haja yake, Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake.
Amin ya Rabbil alamin.
Sisi wengine ni madhaifu, lakini Mwenyezi Mungu atujalie baada ya kuja kwetu na baada ya ugeni utakaokuja kesho Mheshimiwa Rais, basi amani itawale na kituo hiki kipate baraka zaidi.
Amin ya Rabbil alamin. Amin, amin.
Mwenyezi Mungu ajalie kun fayakun.
Amin.
Wakina mama nyie mna mambo makubwa sana, mna mihanga sana nyie.
Naam.
Yaani niwape tu zawadi maalum.
Inshallah.
Ukiangalia kwa nini kila unapokwenda katika harakati kama hizi wengi wao ni wakina mama. Na subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanawake wafanye mambo makuu mawili.
Allahumma salli wa sallim ala alayhi.
Mambo makubwa mawili.
Mawili.
Na mambo haya alikuja kuambia baada aliporudi katika safari yake ya Isra na Mi'raj.
Allah, Allah,
Subhanallah, anasema inni raaitukunna, hakika yangu mimi nimewaona nyinyi wanawake kule motoni, aktharu ahlu nari an-nisa, wengi wengi katika wakazi wa motoni ni wanawake.
Allah, Allah. Allah. La ilaha illallah.
Kwa jambo hili tu Mtume akasema shikamaneni na mambo mawili.
No.
Jambo la mwanzo, shikamaneni na istighfar. Mtakeni sana Allah subhanahu wa ta'ala istighfar.
La ilaha illallah.
Miongoni mwa istighfari ni wewe ukaja hapa. Vikao viko vingi katika ulimwengu. Kuna wengine huko wameenda wakina Chuzu, sijui wakina Domo ndani, au sio watu wangu siwajui. Lakini wewe umekuja hapa, lengo lako ni kutaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Kwa hiyo istighfar, hiyo ndo zawadi yangu kubwa. Istighfar muda wote itakusaidia kwa kila nia ya mambo yako.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu ameizungumza istighfar na akataja fadhila na thawabu za istighfar fi surati Nuh, Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Nuhu aliwaambia watu wake, aliwaambia vipi?
Alayhi salam.
Waqala Nuhu rabbi waqala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkharu law kuntum ta'lamun. Anawaita watu wake, njoeni mpate kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Mbele ikaja aya, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, njoeni mtake msamaha kwa Mola wenu.
Ghafur.
Mkileta istighfari tu, yursilis samaa alaykum midrara. Jambo la mwanzo, mkileta istighfar, Allah atashusha mvua. Hiyo mvua hiyo itakuwa na natija na matokeo makubwa.
La ilaha illallah.
Wakulima wanajua ikinyesha mvua, kila mmoja katika uso wake anatabasamu, anajua kwamba nini ni sababu ya nini, ya neema, ardhi kuchemua, ardhi kufanya kadha wa kadha, ikapatikana thamarati. Yursil samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin. Hayo ndo maradhi yetu. Na baada ya kuleta istighfar, Allah atakupeni mali na watoto.
La ilaha illallah.
Miongoni mwa watu waliokuja hapa kuna mwingine anasema, ya Rabbi, mimi nimeshaolewa huu mwaka wa 10, wa 20, sijapata mtoto ya Rabbi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Kwa sababu usio kasema mwenzangu ameolewa. Ndoa si sababu ya wewe kupata mtoto. Ndoa ni sheria, kuzaa ni nini?
Majaliwa
Lakini kuna muda unakaa unatamani na wewe uitwe mama, ubembeleze, si ndivyo?
upate mtoto. Naam.
Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo tulete istighfar, tutapata kusamehewa na Allah, tutapata mali na tutapata watoto kwa istighfar.
Insha Allah.
Lakini istighfari, man istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dhikin faraja wa likulli hammin makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Allah.
Ukileta istighfar, Allah atakupa faraja kwa kila dhiki, atakupa faraja kwa kila misukosuko, na kubwa Allah atakuruzuku min haythu la yahtasib, pasina wewe kutegemea.
Naam.
Ni kwa sababu gani? Istighfar.
Istighfar.
Na jambo lingine, wanawake mnatakiwa sana mutoe sadaka. Na kwa sababu gani mnaingia sana motoni? Mtume kaona wanawake wengi tukthiru laana, wanapenda sana kulaani laana.
La ilaha illallah.
Yaani hapa tunaweza tukasoma aya za Maka, Madina nini, lakini mwanamke anakuja kulaani kwa mwanamke mwenzake hivyo hivyo, kisa tu kaongezewa mke wa pili.
Allah.
Wingi huu kila mmoja achukua mmoja mmoja, tujalie watu wa kituo wangapi watabaki hapa?
La ilaha illallah.
Lakini ukisikia hiyo sheka shaharibu, afanye aondoke, kisa we mpo wengi muolewe tu.
La ilaha illallah.
Sisi tunafahamiana.
La ilaha illallah.
Kuna mtu hapa nishamuona, ananitazama, lakini mimi nishamtazama, nishamuona.
La ilaha illallah.
Nishamuona.
La ilaha illallah.
Sheikh Firdaus, nitakupa ishara huyu, laala katika dua yake ikakubaliwa.
Insha Allah.
Alo, tuko live huko, tusije tukagombanisha watu Zanzibar. Tuko live. Mtihani. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe na kwa madhaifu yetu atutakabalie dua zetu.
Amin ya Rabbil alamin. Amin.
Kubwa ninachowaambia, unapotoka huko, weka nia njema, mimi nakwenda. Al-Akhi Firdaus yeye ni asbabu tu, wa kukufungulia haja zako ni Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hiyo unakuja hapa kwa asbabu tu. Maana mimi nadhani baada ya klipu hii huko mitandaoni huko, maana tunaishi ulimwengu wa mitandao, kwa upande wangu yatakuja mambo mengi sana, lakini Kilichonileta hapa, nimesoma Qur'ani, nimekuja kwa ndugu yangu, na baada ya hapo nawapa nasaha.
La ilaha illallah.
Alkamalu lillah, Aliyekamilika ni nani?
Lillah. Allah.
Sawa. Wa kullu ibnu adama khata'in, kila mwanadamu ni mkosa, wa kullu khata'in at-tawwabin. Kwa hiyo makosa yetu ndio yanatupelekea tupate haya mazongo. Kwa kila tukifanya ya kuteleza, wajibu wetu kurudi kwa Allah, tukamuomba akatusamehe, akatutengenezea mambo yetu.
Amin.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughufirie. Mimi nadhani hii Sheikh Al-Akhir iwe ibadilishwe baada ya ile kila siku tunafarijiana ya matatizo, tupeane na hii sasa tunamwelekea Allah kwa hiki kipande.
Inshallah.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughufirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughufirie. Allahumma taqabbal du'aana wasma' fihi nidaana. Ya Rabbi natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a, la'alla as-sa'ata al-ijaba. Taqabbal du'aana wasma' fihi nidaana bibarakati al-Qur'an al-Karim. Nas'aluka ya Allah, nas'aluka ya Allah, nas'aluka ya Allah, nas'aluka ya Allah, taqabbal du'aana, taqabbal du'aana, wasma' fihi nidaana. In kana rizquna ba'idun faqarribna, wa in kana fi as-sama'i fa'anzilna, wa in kana fi al-ardi fa'akhrijna, wa in kana qalilun fazaiduna, wa in kana kathirun fabarik lana. Bibarakati al-Qur'an al-Karim, bibarakati al-Qur'an al-Karim. Nas'aluka al-'afwa wal-'afiya fi dini wa dunyana wa ahlina wa malina wa ahlina wa malina. Allahumma astur 'awratina wa amin rawatina. Allahumma ihfazna min bayni aydina wa 'an yaminina wa 'an shimalina wa min fawqina, wa a'udhu bika an ughtala min tahti. Nas'aluka ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam
wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Usisikitike Mola alilo Usihuzunike asa kheri itajiri, usisikitike
Mola alilo kadiri, usihuzunike asa kheri tajiri.
qadiri, usihuzunike asa kheri itajiri. Taala jalia na kupima imani, nyamaza kulia usikushinde mtihani, nyamaza kulia usikushinde.
Mani nyamaza kulia usikushinde mtihani.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola
Mola ali
alokupangia, wa kuzuia nani Mola alilo kadiri. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale walomilia, watu wa peponi ni wale walomilia.
watu usisikitike Mola alo kadiri, usihuzunike asa kheri tajiri. Taala jalia na kupima imani, nyamaza kulia usikushinde
Taala jalia nyamaza usikushinde mtihani,
nyamaza kulia usikushinde,
ya usikushinde mtihani.
nyamaza kulia usikushinde.
Wabashiri sabirin, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fika. Allahumma ij'al.